Wataalamu wa masuala ya watoto humu nchini wanaonya kwamba huenda watoto wakaathirika zaidi kutokana na makali ya janga la korona. Onyo hili linafuatia hali kwamba zaidi ya watoto milioni 10 wanaostahili kuwa shuleni watalazimika kuwa majumbani kwa miezi mingine miwili zaidi kufuatia tishio la virusi vya korona. Hata hivyo, muungano wa mataifa ya Ulaya yani EU umetangaza ufadhili wa mradi maalum utakaoyahusisha mashirika mbalimbali kwa lengo la kuwaokoa watoto dhidi ya dhulma na mateso mengine, hususan katika kipindi hiki cha COVID-19.
Wanafunzi wapatao milioni 2 kutoka gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wanaendelea na masomo wakisubiri kuifanya mitihani yao ya taifa baadaye kati ya mwezi Machi na Aprili mwaka ujao 2021. Hata hivyo, wanafunzi wengine wasiopungua milioni 10 watasalia nyumbani hadi mwanzoni mwa mwaka ujao ili kurejelea masomo tena, hali inayozua wasiwasi miongoni mwa wadau wa humu nchini na nje.
We saw from the first experience, the first wave, that child protection issues emerged in an alarming way, especially around issues like teenage pregnancy, like the exploitation of children in the homes by caregivers sometimes, and then also children being given up for marriage and undergoing such practices as FGM when schools were closed.
Children are the hidden victims of this pandemic. We know that there's violence in children's home even in normal times, and this is compounded once we have the COVID-19 crisis. We have even more of that because the children are spending all their time at home. They're also maybe getting more on the nerves of their parents, and therefore aggression and violence might be more prevalent as well.
Huku wazazi na walezi wakikabiliwa na ugumu na changamoto za fedha kufuatia msukosuko wa uchumi ikiwemo ukosefu wa ajira, likizo ndefu kwa mamilioni ya watoto wanaostahili kuwa shuleni bali wamelazimika kusalia nyumbani kwa sababu ya COVID-19 inawatia katika hatari ya kunyanyaswa na kudhulumiwa kupitia kazi ngumu, ukeketaji, ndoa za mapema na za lazima na kutelekezwa. Hata hivyo, wazazi na walimu wanashauriwa kubuni mbinu mbadala za kuwahusisha wanafunzi katika shughuli zitakazowafanya wahisi kuwa wangali shuleni.
There are times that we are having learners to come in and maybe do a video, a dancing video, of course, with social distancing in it. Those children are feeling that they are being included. They feel that there is still hope and there is still so much for them to do, even if they are not in a physical class.
Na kupitia ufadhili kutoka Muungano wa Mataifa ya Ulaya EU, mashirika yanayoshughulikia ulinzi na utunzi wa watoto kama vile World Vision na Child Fund yameanzisha mradi wa kuwalinda mamilioni ya watoto dhidi ya hatari ya kudhulumiwa, kutelekezwa na kuhangaishwa kwa mateso kama vile ukeketaji na ndoa za mapema. Mradi utaangazia uimarishaji wa nyenzo za ulinzi na utunzi wa watoto katika ngazi ya taifa na kaunti.
This project is timely and important because we want to make sure that even as we get into the second wave of COVID-19, we work with key partners, including the government of Kenya, agencies and departments that are involved in child protection, to make sure that the issues that emerged during the first wave are not going to be repeated this time. So it will involve talking to children and raising their awareness around child protection issues.
Mradi mzima utazingatia mafunzo muhimu kuhusu utu, uadilifu na mienendo bora kupitia masomo mitandaoni na shughuli nyinginezo muhimu kwa lengo la kunasa umakini wa watoto hao katika msimu huu.
Now, who is this child supposed to talk to? They are not going out. You come back home, you're tired. It is so difficult for the child to express themselves. So with time and as the days go by, these children are bottling up so much. There's so much they want to say that they are not being able to say. They have no one to tell.
Uzinduzi wa mradi huu unafanyika kukiwa na mjadala mkubwa kuhusu umuhimu wa kuelewa hali ya mamilioni ya watoto kabla ya kufungua shule tena mapema mwakani. Shadrack Miti, KTN News.
Na watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Taita Taveta wameonyesha kuridhishwa kwao na hatua ya chama cha ODM kubuni kundi maalum.